Nairobi.
Nam, tukisalia katika suala lilo hilo ni kwamba maswali sasa yanaibuliwa kuhusu kusitishwa ghafla kwa mgomo uliokuwa umepangwa na matatu baada ya mkutano wa ngazi ya juu kati ya Rais William Ruto na baadhi ya viongozi waliochaguliwa kutoka sekta ya usafiri mjini Mombasa. Wakati serikali ikisema mazungumzo hayo yalisaidia kuzuia mzozo mkubwa wa usafiri nchini kufuatia kupanda kwa bei za mafuta, baadhi ya waendesha matatu na wadau katika sekta hiyo sasa wanadai walitengwa kimakusudi kwenye mazungumzo hayo muhimu. Baadhi ya viongozi waliobaki Nairobi wanawashtumu wale waliohudhuria mkutano huo kwa usaliti, wakidai kwamba watu walionekana rahisi kushawishiwa ndio ambao walichaguliwa kuwakilisha sekta hiyo. Grace Ng'ang'a ana taarifa hiyo kwa kina.
Mgawanyiko mpya unaendelea kujitokeza baada ya Rais William Ruto kukutana na baadhi ya viongozi wa sekta ya matatu mjini Mombasa kujadili njia ya kupunguza mvutano uliosababishwa na kupanda kwa bei ya mafuta na gharama ya uendeshaji. Lakini wakati serikali ikisherehekea kusitishwa kwa mgomo huo, baadhi ya wadau waliosalia jijini Nairobi sasa wanawashutumu baadhi ya viongozi waliohudhuria mkutano huo kwa usaliti, wakidai mazungumzo hayo hayakuwakilisha msimamo uliokuwa umeafikiwa awali na wadau wengi wa sekta hiyo.
Watu wamekuwa traitor to us, wametuuza. Why are you going to meet the president without a memorandum about tumeandika? Are we going to place a nini, tunaenda praise and worship? Those three main character there, Ngoro Karagasha, Ngoro Kabana, Ngoro Kusha, they are traitors outright.
Kiini cha mzozo huo sasa kinaibua swali la je, nani hasa alichaguliwa kukutana na rais na kwa nini? KTN inafichua kuwa dalili za kwanza za mgawanyiko zilianza Jumatatu, muda mfupi baada ya mkutano wa wanahabari.
Some were called after we left the same night, and they were called by Waziri and Itumbi to have a prolonged meeting. Whatever they agreed on that night was delivered on Tuesday morning. Before the 10 a.m. meeting, they had been called to Harambee House 2 hours before the arrival of other leaders.
Just imagine ati unapata ule mtu tumeenda kufight na yeye ashavuka hiyo side ingine.
Wadau sasa wanadai kuwa baada ya mkutano wa Jumanne kulikuwa na makubaliano ya kuunda baraza kubwa lililowasilisha makundi tofauti ndani ya sekta hiyo ambalo lingesafiri kwenda Mombasa kwa mazungumzo na rais.
So even that council that was being formed to go to talk to the president, it was actually done in a lot of secrecy. The governor called his choir members, the same guys who had been compromised on that day.
Ile mfuko inatembea. Unajua, acha nikwambie, among hao watu wote wako hapo, mimi niko na watatu, watu watatu wako hapo hana magari.
Wanasema pia waliokuwa wanaonekana kuwa wakali au wasiokubali kushawishiwa walitengwa makusudi kwenye mazungumzo ya Mombasa, huku viongozi waliokuwa wanaonekana kuwa karibu na serikali wakichaguliwa kuiwakilisha sekta hiyo. Cha kuvutia ni kwamba miongoni mwa walioachwa nje inadaiwa alikuwa Kennedy Kaunda ambaye hivi karibuni alisambaa sana mitandaoni baada ya kumpinga hadharani Opiyo Wandayi na Davis Chirchir. Kutokuwepo kwake kwenye mazungumzo hayo ya ngazi ya juu sasa kunazidi kuzua maswali miongoni mwa baadhi ya washikadau sekta hiyo. Wanaamini kuwa wakosoaji wa serikali waliwekwa kando kimaksudi.
All those officials to produce their logbook, the ones who are left out. Eh? We want to eliminate cartels in this business.
So little did I know, sasa ni kama kuna wenye walichuna wakaonekana wenye wako na misimamo wasipewe, kwa sababu sasa unajua sasa the moment kuna discussion kama hiyo, si watu wataona hapa kuna watu tunaweza compromise.
There will be a meeting probably next week to bring all the legitimate chairpersons in the industry and investors together so that we chart a new way forward. And one of those agendas is to remove these corrupt leaders.
Huku tuhuma za usaliti, ubaguzi na mazungumzo ya siri zikiongezeka, maswali sasa yanaibuka kuhusu ikiwa mgomo huo ulitatuliwa kwa makubaliano ya pamoja au sauti za waliopinga zilinyamazishwa kimaksudi. Grace Ng'ang'a, KTN.
Naye naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ametetea jinsi serikali ilivyoshughulikia mzozo.